Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jina langu naitwa Maalim Shafii The Don. Situmii TikTok wala situmii Facebook, natumia mtandao mmoja tu wa Instagram. Kwa hiyo ukikuta picha yangu TikTok au Facebook jua ni fake account. Mi account yangu ni moja tu, ni Instagram ambaye account yangu iko verified. Leo nataka niwafundishe somo moja la mgaragashi. Kwa nini wanasema mgaragashi? Mgaragashi ni ilizi moja ambayo ni ilizi ya chuma ulete. Hii ilizi waliita ilizi ya mgaragashi kwa sababu ukikosea masharti yake inakugaragaza. Ukikosea masharti yake inakuaibisha. Ni ilizi ambayo wametumia watu wengi sana na inawapa watu wengi sana jeuri, wale ambao wanajitafuta. Unajua mjini hapa Waswahili wanasema ya kwamba kama una ndoto kubwa usiwaige, usiwape maono yako wale wenye akili ndogo, mawazo yako watakupoteza au watakukatisha tamaa. Kwa hiyo wale maasla wanapeanaga michakato asla kwa asla ili mradi waweze kufanikiwa. Sasa leo nitaka nikufundishe somo moja ya ilizi ya mgaragashi. Ilizi ya mgaragashi, cha kwanza huwa haikai chini. Hii ilizi ambavyo unaiona hii ilizi inaitwa ilizi ya mgaragashi. Hii ilizi huwa inakaa mfukoni, au kama unataka kuitumia unaweza ukaitumia kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, hii ilizi ya mgaragashi ni ilizi ambayo unaweza ukaenda kununua kitu chochote dukani ukaikunjia ile pesa. For example, mfano umeikunjia pesa yako kama noti, umeikunja hivi, alafu baada ya pale hii pesa ukaenda kuinunulia vitu, ama ukaenda kununua sukari, ukaenda kununua chochote, hii pesa ikirudi unaidumkiza kwenye chombo kama hiki, unaidumkiza humu. Ukidumkiza humu ukafunga chombo chako, zile pesa ambazo zimeenda kugusana na hii ilizi ya mgaragashi, wale watu watagaragazwa wote, zile pesa zitakuja humu kwenye chombo chako. Kwa hiyo matumizi yake ya kwanza. Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ni dhuluma, unakuwa umewadhulumu wengine ya. Lakini maisha wanasema kufa kufaana. Mambo ya kwanza. Jambo la pili, hii ilizi pia ya mgaragashi unaweza ukaiomba ikakuletea ikakuvutia pesa. Lakini ikitaka kuvutia pesa lazima kuna maandalizi fulani uyafanye, kama hapa unavyotazama ili kopo langu ili unavyotazama. Sasa nataka niwaonyeshe kitu kimoja. Hii ilizi ya mgaragashi, ilizi ya mgaragashi, ilizi ya mgaragashi, ilizi yake huwa haikai chini. Ina maana ukiitupa tu chini au nikiweka chini umeiharibu, na ukiharibu kuitengeneza ni kazi. Basi twende pamoja. Inakaa katika majani ya mgomba. Huu ni mti wa mgomba. Kwa hiyo ukitaka kuitumia katika njia ya pili, unaweka majani yako kama hivi. Angalia hapa. Umeona? Kwa hiyo nataka twende sawa wote, kwa sababu haikai chini, ngoja nikute nimeitunza nisije nikaiharibu. Na hii pesa ngoja niitunze kwanza hapa ili twende pamoja. Unaanza kuyachana kwanza majani yako ya mgomba kama unataka kuiomba. Maana nataka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Haya. Jambo la kwanza, ukitaka kufanya hili jambo la ilizi ya mgaragashi, unaanza kuyapanga madude yako hivi, unayapanga vizuri kabisa humo, maana ile ilizi haitakiwi ikae chini. Nimeweka 10, haimaanishi unatakiwa ufanye 10. Hapana, ni yale tu ambayo unakuta kinamna moja ama nyingine. Ilizi ipo kama mtoto mdogo, chuma ulete, inatakiwa ya kwamba isikae, inakuwa kama yai. Kama unavyotazama hapo, ilizi yetu ndio inatakiwa ikae hapo, inatakiwa ikae juu. Ina maana hapo inapokuwa imekaa juu kinamna moja ama nyingine, kinamna moja ama nyingine, ikikaa hapo, hii mgaragashi inaenda sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuleta kitu husika. Kwa hiyo jambo la msingi, kuna Dawa maalum unaweka hii. Kama unavyotazama. Umeona? Inatakiwa ikae hivyo. Hapo nadhani tuko sawa sawa na tunaenda vizuri. Haya, unachukua hilizi yako hii ya mgaragashi. Hii hapa nimeweka hivyo. Umeona? Nataka tunaenda hatua moja kwa hatua nyingine. Kwa nini sijataka kufanya lile jambo ambalo unakuta labda uende ukanunue kitu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hautaki kufanya mambo ya dhuluma wala mambo yoyote yale. Mimi nimekufundisha njia ya pili, lakini njia ya kwanza lazima nimekwambia unaweza ukafanya hivyo. Unaweza kukuta wafanyabiashara, unakuta mtu ameenda kuomba chenchi, chenchi zote zimepotea, kumbe mgaragashi ameshagaragaza pesa ya chuma ulete. Kwa unakuta kwa siku milioni 10, si milioni ngapi, hela za nyanya hizo kuzipata inakuwa ni kawaida. Unaingiza noti yako hivyo. Haya, tazama hapo. Baada ya kumaliza pale, hamna haja ya kuchoma udi, hamna haja ya kuchoma nini, unafunika tu chombo chako, unafunika kwa muda. Hii lizi ina masharti na ukikosea masharti yake itakugaragaza au itakudhalilisha. Ni hilizi ambayo ina masharti kidogo, lakini ni hilizi ambayo ni chuma ulete, inawapa watu jeuri mjini, jeuri ya fedha. Yeah, mjini, sio mjini tu, duniani. Ukitaka kuishi maisha mazuri lazima kuna watu ambao unatakiwa uwasikilize, uambatane nao. Haya mambo sio kila mtu anaweza kufanya. Kama Mwenyezi Mungu hajakubariki wewe huwezi, watafute ambao wanaweza ili wakufanyie mambo na wewe kidogo uishi maisha ya uafadhali, kwa sababu kuna watu wanateseka sana na maisha magumu sana. Mpaka kuna watu wengine wanaingia kwenye biashara za ajabu, wengine wanaingia kwenye mambo ya ajabu, ni kwa sababu tu ni ugumu wa maisha. Lakini nipo hapa kwa ajili ya kukufunza mambo mengi ambayo yatakusaidia katika maisha yako, ili mradi na wewe uitwe mwanaume mbele za wanaume. Sio kila mwanaume anatakiwa aitwe mwanaume, ambaye siku moja na wewe pia uitwe boss lady mbele ya hao maslay queen ambao hawana hela, wanahangaika hangaika jijini hapa, lakini wanatakiwa uwe the boss. Itwa the boss, ni kweli the boss, kwa sababu maokoto unayo. So unavaa wigi limekukurupuka, hela yenyewe huna. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Haya bana, bismillah. Kwa tunaiomba na ilizi yetu ndio imetema, ilizi yetu ndio imetema mambo kama mujarabu, Mambo mujarabu, ilizi imetema. Kwa hiyo angalia mambo yote yako vizuri, yako vizuri, ilizi imetema. Angalia sasa, angalia kila kitu. Pesa ni zenyewe hizi hapa. Ukienda dukani unanunua chochote, ukienda mahala popote unanunua chochote, ukifanya jambo lolote unaenjoy maisha yako na kila kitu kinaenda vizuri. Maisha unabaki unatumia kama yalivyo. Na hilizi yetu ndo hii hapa, inaitwa hilizi ya mgaragashi. Hii hilizi nitakuja kuwafundisha baadhi ya masharti yao na mambo yao mengi. Basi katika elimu yetu nimekufundisha ilizi ya mgaragashi. Ni ilizi ambayo inaweza ikakupa manufaa ya kimaisha. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu naitwa Maalim Shafi the Don. Situmii ukurasa wa TikTok wala situmii ukurasa wa Facebook. Ogopa watu ambao wanatumia jina langu. Alamsiki.